E bana, tuko na shabiki la CAF hapa. Shabiki la CAF, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, lakini japokuwa tuna majonzi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Majonzi ya nini tena? Majonzi ya nini?
Yaani kwa mara ya kwanza tangia tumetengeneza mfululizo tunaishia katika hatua ya makundi tena kwa aibu. Sababu tukishaga hatua ya makundi hatujawahi kutoka kwa aibu kama hivi, lakini msimu huu tumetoka kwa aibu na ndio maana tunasema tuna majonzi. Yaani kama mshabiki wa Simba anayejitambua basi ana majonzi ya kutosha, lakini haya majonzi yanasababishwa na wachezaji pamoja na viongozi. Mimi naamini hawajashirikiana kwa pamoja, na ndio maana tumepata majonzi. Mimi naamini kama hatujabadilika, basi majonzi yataendelea kuzidi, ndio maana.
Lakini wanasimba wengine wanakuambia wachezaji ni wazuri, lakini muunganiko na wachezaji ambao wamekuwa ni bora zaidi wameingia dakika za mwisho mwisho, ndio maana umeona kidogo Simba imechange kwenye hii mechi ya mwisho ya Esperance de Tunis.
Sasa hayo ni makosa ya kiuongozi, kwa sababu unapoenda kuokota ndio madhara yake kama haya. Maana yake umeokota kwenye dirisha kubwa, kwenye dirisha dogo umefanya kitu cha maana. Kwa hiyo ndio changamoto kama hii. Maana yake dirisha kubwa angefanya cha maana kama alichokifanya dirisha dogo, maana yake madhara yote yasingefanyeje? Yasingetokea. Lakini pia changamoto kubwa, mashabiki na wanachama tunachangia kuiharibu timu ya Simba. Unanisikia?
Mashabiki
Mashabiki na wanachama tunachangia kuiharibu klabu ya Simba. Tunapiga kelele pasipo kujua changamoto iko wapi. Unanielewa? Lakini pia hata viongozi wetu watakiwa watoke watuambie changamoto iko wapi, ili sisi tukae tujue, ili kama tunapozungumza tumla target mtu. Unanielewa? Kwa mfano awamu hii Simba ina bodi ambayo ya mwekezaji. Bodi ya mwekezaji inachangia kutuangusha wana Simba. Unanielewa?
Bodi hii huyu Mo, bodi yake Mo kama Mo.
Bodi ya Mohamed Dewji ndio inayochangia kutuangusha wana Simba.
Kivipi sasa, kivipi?
Inachangia kutuangusha kwa sababu lawama zote wanajua wao wakibomoa, lawama zote wanasalimiwa nani? Mangungu. Unanielewa? Lakini kuja kuangalia kabineti mzima ya usajili, Mangungu hahusiki. Kuhusu mapato ambayo anasoma ndani ya Simba, Mangungu hahusiki. Unanielewa? Mapato anasoma mtu mwingine kutoka kwenye bodi ya Mohamed Dewji, sio mtu mwingine kabisa ambaye na Mangungu. Kwa hiyo wao wanaboronga, wanajua kabisa lawama hapa itaenda kwa Mangungu. Unanielewa? Lakini pia tangia Mohamed Dewji ameondoka kwenye bodi ya klabu ya Simba ambayo ni bodi yake ya uwekezaji, Simba imekuwa kwenye mlolongo mbovu. Maana yake wale viongozi ambao anawateua hawashirikiani vizuri na Mangungu. Unanielewa? Mangungu ndani ya miaka 4 ya Mohamed Dewji akatoka kwenye bodi, Simba ifanya vizuri. Tunachimiana hapa kwenye ligi tulikuwa tuna Simba ya maana, Simba biliani. Lakini baada ya kuondoka yeye kwenye bodi hivyo vyote vimepotea. Maana yake wale wanaochagua Mohamed Dewji wana changamoto. Hawashirikiani na Mangungu kwa sababu wanajua kwamba changamoto kwa wapi, watamsema Mangungu. Unanielewa? Kwa hiyo wana Simba tujaribu kutathmini, je, baada ya kuondoka Mo tumevuna nini? Mangungu kipindi yuko na Mo tulikuwa tunapata nini? Kwa hivi vitu tukivitathmini tutamjua mbaya wetu nani? Kuliko kupiga kelele. Kwa nini Mo yeye asibadilike awe kama Jayrutty? Kwani Jayrutty hamuoni? Kaweka mkataba mnono, kaweka kila kitu mezani, lakini bado anatoa support kwa wachezaji. Unanielewa? Mohamed Dewji ilibidi aje na bonus ya kutosha kwa wachezaji kwenye mechi hii ya juzi ambayo tunahitaji na Esperance. Jayrutty amekuja na milioni 5 kila goli. Mohamed Dewji mimi nikajua atakuja na milioni 10 kila goli. Unanielewa? Kwa hiyo Jayrutty anaonekana supporters mkubwa wa Simba kuliko hata mwekezaji, mtu ambaye anajiita mwekezaji. Maana yake mwekezaji kivuli.
Kwa sasa kibao kimegeuka tena kutoka kwa Mangungu kuja kwa Mohamed Dewji.
Sisi tunapiga mishono kutokana na kulingana na wastani wako. Umenisikia?
Mnapiga mishono?
Kutokana na wastani wa timu tunavyoiona.
Maana yake mshono sasa umemwekea Mo Dewji.
Yaani wote tunagonga kwa mishono kwa wakati, kwa sababu tulikuwa tunasema bwana Mangungu, lakini kija kutathmini kwa akili ya haraka unagundua mbona sasa muda wote ni Mangungu. Maana yake hao wanakubali kuharibu, wanaenda kusajili wachezaji wabovu, ndio lawama inaenda kwa Mangungu. Unanielewa? Lakini pia kama Mangungu na yeye kuna jambo linamuuma ndani ya Simba, atokeze hadharani aseme. Unanielewa? Kuliko lawama. Yaani mimi nimejisikia aibu sana, umri wa mzee yule. Yaani yule anaweza kufika hata babu yangu unajua. Anapigwa konzi na mtoto mdogo. Kisa Simba. Kwa na kata tuna wakati naye Mangungu anapaswa kujitathmini. Unanielewa? Lakini mimi ninaamini Mangungu kwa nini hataki kutoka? Labda ana kitu kwenye moyo wake. Kile kitu aje akiseme. Kama tatizo ni bosi atuambie, tunamfukuza ndani ya masaa 2 tu anaondoka yule, atusumbui sisi.
Mo Dewji anaondoka.
Ndani ya masaa 2 tu.
Mwekezaji.
Atuambie tu. Changamoto iko wapi? Tunachotaka abadilike ili tuone mpira ambao anafanyaje unaendelea. Mimi nataka nikutolee mfano. Leo hii unakuta Jayrutty kawekeza ndani ya Simba, tena kawekeza kwenye jezi. Kitu ambacho anajua kukifanya ni kikubwa zaidi ya Mohamed Dewji aliyowekeza miaka 4. Hivi unaona iko sawa kweli?
Lakini unavyosema unavyomtetea Mangungu, Murtaza Mangungu kwamba hana makosa, watu wanasema yeye ana hisa nyingi, asilimia 51. Pengine wanamtupia lawama yeye kwa sababu ndio mwekezaji mkubwa mwenye hisa nyingi kwenye upande wa wanachama.
Mimi Mangungu sio kwamba namtetea. Nimenyosha maelezo. Tutathmini ili tupate kosa liko wapi. Mimi sije, yani sisemi kwa ajili ya kuibomoa Simba. Nasema kwa ajili ya kutaka Simba fanyeje? Imarike. Unanielewa? Simba inaimarika wapi? Ni uwanjani tu, wala sio sehemu nyingine. Tukipata matokeo hakuna mwana Simba hata mmoja angemrukia Mangungu siku ile.
Wote tungetoka kwa amani. Simba akipata matokeo hakuna atakayekaa kwenye kipaza kusema fulani hafai, fulani hafai. Hiyo ndio Simba ambayo tunahitaji sisi, wala tunahitaji kitu kingine cha aina yoyote. Furaha ya kwanza kwenye mpira wa miguu au kwenye timu yako ni matokeo.
Lakini sasa mbona inapofanya vizuri Simba mnamsifia Mo Dewji, hamsifii Mangungu tena?
Sasa ndio tunataka tutathmini sasa, na ndio maana mimi nikasema tutathmini. Sisi mashabiki na wanachama tuna changamoto, changamoto yetu iko hapo kwamba inapofanya vizuri tunampa lawama mtu, tunamshangilia mtu mwingine, inapofanya vibaya tunamwangusha dongo tenge. Na ndio maana ninasema washabiki na wanachama tunachangia kuibomoa nini? Kuibomoa Simba. Unanielewa? Tungekuwa na akili ambayo inakwenda kwenye usahihi, tusingefanya hivi ambavyo tunafanyaje? Tunavifanya. Kwa hiyo tunapaswa kubadilika. Unanielewa? Lakini pia ndio maana nasisitiza ni wakati sahihi sasa kwa Mohamed Dewji na yeye kujiiga namna gani anavyofanya Jayrutty. Unanielewa? Kwa nini nimemtaja Jayrutty? Jayrutty kwangu mimi ni mtu wa mfano. Kuna mikataba mingi ya jezi hapa imepita. Watu walikuwa wanatoa milioni kwa mwezi kabla milioni 20 si 15. Unanielewa? Lakini yeye kaweka dongo nono, ambalo ile dongo nono unaona kabisa huyu ni mtu mwana Simba. Unanielewa? Kuna Eliza, kuna uwanja, si kuna nini? Kuna vitu kibao ambavyo kafanyeje? Kaviweka. Lakini pia anafanya kwa vitendo. Kasema mchezaji amekuja. Tunamuona mchezaji huyu kaja. Unanielewa? Hajapindisha kona. Lakini Mohamed Dewji kuna vitu kaviahidi bado havijatimia. Miaka zaidi ya saa 8 hii. Unanielewa? Bunju ile sio mpaka tungengoja Jayrutty aje kujenga Bunju, itakuwa jenge Mo. Unanielewa blaza? Yaani ile Bunju sio tungoje Jayrutty wala bilionea mwingine. Mo kama kweli alikuwa na mapenzi na Simba, angejenga ile Bunju.
Lakini sasa labda tumalize hivi. Umesema wanachama na mashabiki wa Simba wanaongoza kuibomoa klabu ya Simba. Wafanye nini katika kipindi hiki?
Siku zote nataka tuwe na nyimbo moja. Umenielewa? Slogan yetu ni nguvu moja. Sisi tuna nguvu nane.
Hata kama amewavurugwa waseme nguvu moja.
Ndio hivyo inavyokuwa.
Hata kama mambo ni mabaya waseme nguvu moja.
Yaani slogan yako ndio hiyo hiyo unayobeba.
Unakufa huku unang'ang'ana nguvu moja.
Yaani nguvu moja ndio sheria kama jeshini tu.
Unageuka mshumaa unateketea huku unajikaza.
Yes, nitalinda taifa langu hata kama risasi likipigwa bendera haianguki. Unashika hata kwa viganja. Tunapewa historia na wazee wetu. Kuna manabii na mitume walikuwa wanakufa lakini bendera ilikuwa inashikwa kwa kiganja. Simba inaanguka hata tushika hata tubane hata kwa mdomo, hata kwa jina moja ibane bendera ya Simba.
Haya, ushauri wako labda wa mwisho kwa Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji mkubwa wa Simba Sport Club.
Mohamed Dewji mimi nampa ushauri mkubwa kabisa. Unanielewa? Huenda kwa labda atanikumbuka hata kama nikawa nimekufa, atatangulia au nitangulie mimi. Unanielewa? Cha kukifanya kama anajiona sasa hivi yeye Simba kuwekeza kashindwa, aache Simba. Sije tukafika pabaya. Kama ameshindwa kuwekeza ndani ya Simba, kwa sababu baadhi ya ahadi zake sisi tunazijua. Unanielewa? Kama kashindwa kuzitimiza atoke. Mimi nataka nikutolee mfano mmoja tu kabla hatujamaliza, mfano mmoja tu. Sasa hizi kuna kiroba cha ngano kina nembo ya Simba. Hakuna shabiki na mwanachama yoyote anayehoji. Sisi tunatengeneza timu, tunaje tunabomoa timu.
Kiroba cha ngano kina nembo ya Simba.
Kina nembo ya Simba na ni mmiliki wake ni Mohamed Dewji. Ukitaka kuthibitisha hilo, nenda kwenye jezi ya wanawake, ndio mdhamini mkuu.
Maana yake ngano inapitia kwenye mikono ya Mo Dewji, maana yake mapato ya kwake.
Mapato ya kwake yeye, lakini Hainufaiki na chochote.
Klabu hainufaiki chochote.
Hainufaiki na chochote. Sasa mashabiki na wanachama hapa tunaenda kumpiga makofi Mangungu. Kuna wakati lazima tutengeneze knowledge. Sisi tunaiharibu, twende tukamuulize ule mkataba wa kutengeneza kiroba cha ngano tunapata shilingi ngapi? Unanielewa? Twende tukamuulize yale uliyotuahidi yako wapi, miaka 8 inaisha hii. Tupatie. Ndio tutakuwa sawa. Unanielewa? Kuliko kwenda kupiga lawama kila siku. Kuliko kwenda kupiga nini? Kupiga lawama kila siku, kwa sababu tukipiga lawama kila siku hatujengi. Tunataka Simba iliyokuwa imara. Kwa hiyo nataka nimwambie ndugu yangu Mohamed Dewji, kama umeshindwa kuwekeza Simba kama unavyojiita mwekezaji, umenielewa? Kaa pembeni, wengine waje. Lakini kama unataka kuja, acha kutugawa mafungu. Yule ndiye anayetugawa mafungu ndani ya Simba. Anachota kulia, anachota kushoto. Kipindi hiki ujue umuone hiki. Kipindi hiki umuone, utaona baada ya ligi kuisha, kipindi cha usajili, anakwambia mimi nimetumia bilioni 100. Sasa nataka nimuulize, ina maana bilioni zote anazotumia, ina maana Simba haingizi kitu? Unanielewa? Simba haingizi kitu. Simba anaingiza kitu kwa maana yake unatoa unaweka. Unanielewa? Kipindi hiki Mohamed aonekana anajua lawama zote atabeba Mangungu. Lakini kipindi cha utajiri atakuja na mkeka wake, mimi naongea, nimetoa bilioni 100, sasa hizi sasa nanitengua magoli na mleta mtu mwingine. Ndio ujinga sisi hatutaki. Sasa awamu hii ikiisha tukikosa ubingwa atajitengua yeye.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.